Ukiacha amana, ukiacha Qur'an ambayo ni amana, utakuwa umejidhulumu. Na ukiwa unakimbia mawaidha ya Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah kwanza anasema wale wenye kujidhulumu, wa'anat alwujuhu lilhayyi alqayyum waqad khaba man hamala dhulma. Wa'anat alwujuhu, wa'anat alwujuhu lilhayyi alqayyum, wa'anat alwujuhu lilhayyi alqayyum waqad khaba man hamala dhulma. Hapo Allah anaelezea kuhusu siku ile, siku ya kuhesabiwa ile ambayo watu watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile siku Allah anasema qad khaba man hamala, siku hiyo atakuwa amepata hasara mwenye kuidhulumu nafsi yake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kukimbia mawaidha yetu, mwenye kukimbia utajo wetu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika atakuwa na maisha yenye dhiki, atakuwa na maisha yenye dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama akiwa kipofu. Tutamfufua siku ya Kiyama akiwa kipofu. Wale ambao wanaona kupata nyama ndo vizuri kuliko kusikiliza mawaidha ya Allah. Kama jana watu wamegawiwa nyama, yaani bora waende kuchukua nyama kuliko kusikiliza mawaidha. Ndo anaona yaani kupata nyama ndo raha. Anaona ndo vizuri sana kuliko kusikiliza mawaidha ya Allah. Wanapuuzia sema, si tutaenda kesho bwana. Tutaenda kesho, tutaenda kesho. Anaona kupata nyama ndo tena watu wanagombania hasa huyo apate nyama, wewe fanya mchezo. Hasa hizo nyama utaenda nazo ahera. Utaenda nazo kaburini? Ukisikiliza mawaidha ya Allah unapata thawabu. Kila hatua yako moja unaandikiwa thawabu. Hatua ya pili tena unatakiwa upige. Kwa mimi ingekuwa sasa ndo naenda kwenye madhara, apige ndogo ndogo ili nipate kupata thawabu nyingi bwana. Ndogo ndogo, kidogo kidogo. Sipigi mahatua hivi. Awe. Yaani nipate thawabu ndogo tu. Awe. Pia ndogo ndogo hivi ta ta ta. Ta. Na thawabu zangu kama kwetu ni karibu na kwenye muadhara, yaani nitakuwa napiga hivi. Napata zangu thawabu tu. Watu wanaona yaani kusikiliza mawaidha inawachelewesha muda tu. Aenda kesho bwana. Ndugu zangu, mwenye kukimbia mawaidha ya Allah atakuwa na maisha yenye dhiki, yenye shida. Siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa kipofu, aoni. Atasema, ya Rabbi, lima hashartani a'ma qad kuntu basira, kwa nini umenifufua nikiwa kipofu wakati mimi ya Rabbi nilikuwa nikiona, nilikuwa na macho, nilikuwa naona. Ya Rabbi, kwa nini umenifufua nikiwa kipofu? Kwa nini ya Rabbi?
Ukiwa kipofu hauoni kwa sababu ya hivyo, afu ndo utaona faida yake, utaona hasara yake, ndo utakumbuka da, ningeenda mimi jamani, da, ningeenda mimi da, ndo naanza kukumbuka. Wakati hapo ndo ushachelewa sasa. Ushachelewa. Ushachelewa tena. Mtu kama huyo ataingizwa katika moto ulio mkali, motoni huko huko motoni. Ndugu zangu, habari yake ni nzito. Maji ya moto ndo ukisikia kiu unakunywa maji ya moto. Maji yatachemshwa na moto ule, na moto ule wa motoni, ule moto wa motoni ule ambao ni mkali kuliko moto hapa duniani. Fanya mchezo nini? Sasa yale maji yatachemshwa na ule moto. Sasa yale ndo ule moto ndo utakuwa una nanili, utakuwa ndo yale maji yale ya moto utakuwa ndo unakunywa wewe, utakuwa unakunywa wewe sasa. Alafu chakula chako ni miba na usaha. Chakula chako miba na usaha ndio chakula chako wewe motoni. Hakuna habari za wali, hakuna wali wala ugali. Hakuna wali. Mbona mjibu? Maana na maana mjui pilau bwana. Hakuna wali wala pilau huko. Wao ufanya mchezo
Wala nyama za bure.
Wala hakuna nyama za bure. Nyama za bure pepo. Takbir. Tak tak takbir. Wewe fanya mchezo ni nadhani motoni utakula nyama za bure huko. Wao. Huko ni miba na usaha na chakula chako. Wewe fanya mchezo ni hatari. Peponi wafanyakazi wako kwanza sio malaika, sio binadamu, wala sio malaika, wala sio majini. Wafanyakazi wako sio binadamu, wala sio malaika, wala sio majini. Alwildanu almukhalladun ndio wafanyakazi wako hao, sio malaika wala sio binadamu wala sio majini. Inshallah ndugu zangu, muda umekwenda, umebakia muda wa kuomba dua tu basi. Inshallah niishie hapa, billahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.